Mashindano ya Diwani Cup Mpandangindo yameanza kutimua vumbi katika kata ya Mpandangindo, halmashauri ya Songea Vijijini. Mashindano haya yakijumuisha michezo ya mpira wa miguu na netball, huku timu 6 za soka na 5 za netball zikichuana kusaka ubingwa wa mashindano hayo. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mashindano hayo, diwani wa kata hiyo Gotard Komba amesema lengo la mashindano hayo ni kuibua na kuendeleza vipaji pamoja na kuweka pamoja wakazi wa kata hiyo, huku akitoa shukrani kwa mlezi wa mashindano hayo mbunge wa jimbo la Peramiho Jenista Mhagama.
Kikubwa ni kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia kuwakusanya vijana wawe pamoja, kuleta amani na upendo na furaha kwa vijana wetu. Matarajio yangu, watu tuwe na ushirikiano na umoja, na tuweze kufanya kazi kwa bidii na tushirikiane vizuri kwa kila jambo ambalo lipo mbele yetu. Lakini pia nisiwe mchoyo wa shukrani. Namshukuru sana Mheshimiwa mbunge wetu Jenista Joachim Mhagama kwa namna mbalimbali anavyofadhili kata yetu na anavyopambana kutuletea miradi mbalimbali ya maendeleo kwenye kata yetu. Na hata ligi hii ya Diwani Cup yeye ni mfadhili mkubwa sana. Namshukuru sana, Mungu ambariki sana.
Na wito wako mheshimiwa kwa wakazi ambao wanakufuatilia wa eneo hili la Mpandangindo kuhusu mashindano haya?
Wito wangu kwenye mashindano haya, ninatamani tucheze vizuri kwa umoja na ushirikiano, tusiwe na ugomvi wowote. Mchezo ni furaha na amani na maelewano na urafiki. Kwa hiyo ninaomba sana vijana na timu zote ziweze kuwa na umoja na tuweze kufanya vizuri kwenye mashindano haya.
Naitwa Mheshimiwa Elizabeth Chance Mapunda. Ya watu hapo kweli yameridhisha kwa kiwango kikubwa, na vijana wamefurahia michezo hii. Wito wangu kwa vijana maeneo haya, kwa vile sasa ndio kwa mara ya kwanza wameanzisha michezo hii, waendelee kucheza michezo. Kwanza michezo ni afya, michezo inatoa stress, michezo inamuimarisha mtu, michezo inampoteza mtu ambaye anakuwa na mawazo tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa michezo hii wakitoka hapa kama wamechoka na nini, wakifika nyumbani wanaoga maji wanalala, wanakuwa hawana mawazo tena mengine yoyote yale.
Modestus Kayombo ni afisa mtendaji wa kata Mpandangindo anasema mashindano haya yamefungua fursa ya kufanya biashara na kuongeza kipato kwa wakazi wa eneo hilo.
Kimsingi tuchukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Diwani alipofikiria kuyaanzisha haya mashindano, yamesaidia mambo mengi. Kama unavyoona hapa watu ni wengi kwa vijiji vitatu. Kimsingi watu wanaendelea kuimarisha kujuana kwao, mahusiano, lakini pia biashara unaona zinafanyika hapa, watu wanapata fedha na wanadumisha afya zao hawa vijana. Pamoja na hayo, haya mashindano tunafikiria yanakuwa kama preliminary stage. Tunafikiria krimu itakayotoka hapa iendelee kutusaidia kwenye mashindano ya Ansgar msimu huu, kwa sababu tuna mambo makubwa tunataka tufanye kupitia hili.
Wakizungumza na Toka Zamani TV kwenye kati tofauti, baadhi ya wakazi wa kata hiyo wameshukuru uwepo wa mashindano hayo ambayo yatawezesha kupata burudani na kusaidia vijana kukuza vipaji vyao.
Kandi weka tackling pale, anakwenda Steven.
Naitwa Fausta Filipo, mkazi wa Mpandangindo.
Steven anaiachia Pugu, inakwenda kwa Justo.
Mashindano nimeyapokea vizuri, mashindano ni mazuri na game limekuwa nzuri kiujumla.
Justo anaiachia
Nimetokea Kitulo, nimeipokea ligi vizuri na tumefurahi, tunachangamsha katani kwetu.
ni ya kurushwa kuelekezwa Mpandangindo.
Tunamshukuru diwani kwa kuanzisha ligi hii, tunamwomba na siku zingine aendelee hivyo hivyo.
Justin anarusha mpira na kupewa na Kandi.
Tunachoomba wachezaji wenzetu tuwe na busara na tuwe na mchezo wa amani, sio mabavu.
Heda safi kabisa kwa sababu kila
Naitwa Amiri Hussein Msemwa, ni mwananchi wa kata ya Mpandangindo, kijiji cha Mpandangindo. Nimepokea vizuri sana mchezo huu ambaye ni Diwani Cup kata ya Mpandangindo ameliandaa Mheshimiwa Diwani Gotard Haule kwa ajili ya mashindano ya ng'ombe. Mshindi wa kwanza na wa pili atapokea mbuzi wawili. Nimepokea kwa furaha sana kwa jinsi ya pekee Mheshimiwa diwani wetu wa kata ya Mpandangindo Gotard Haule kwa kuandaa mashindano haya.
Maulusi Mhagama, katibu mwenezi wa kata ya Mpandangindo. Mashindano ya Diwani Gotard Haule tumeyapokea kwa mikono miwili ndani ya kata ya Mpandangindo. Ndani ya kata ya Mpandangindo kuna timu sita ikiwemo Liweta, Kibaoni FC, Kitulo FC pamoja na Mbulani FC, Mpandangindo FC na Muheza FC. Mashindano haya yamelengwa, diwani ameamua kutuwekea mashindano Kwa sababu wote sisi tuwe wamoja.
Hii ni Toka Zamani TV, mimi ni Shehani Mzaina. Kuendelea kupata taarifa mbalimbali kutoka kwetu, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tufuate kwenye kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na X kwa jina la Toka Zamani TV.